Rais, waheshimiwa magavana walio hapa, ikiwa ni gavana wa hapa, ndugu yangu gavana wa kwanza wa Turkana, Gavana Nanok, viongozi wote walio hapa. Gavana, umeongea vizuri sana. Mimi kama gavana aliyekuwa najua ya kwamba kama kuna gavana afanyi kazi na serikali, kaunti yake inazama. Kwa hivyo umechagua na kufanya jambo nzuri. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache, nitaongea kwa mtindo wa chap chap na mambo ni matatu. Jambo la kwanza ni kwamba watu wameongea sana kuhusu hapa kuwa cradle of mankind. Lakini kuongea tu kuhusu cradle of mankind bila kufanya kazi ama kufanya kitu, na najua tuna mpango mzuri. Mimi katika upande wangu utalii nimeongea na watu wangu, tuna mpango mzuri. Na jana nikamwambia lazima tujenge viwanja vya ndege kila mahali Turkana, kwa sababu watalii watakuja Turkana na basi, watakuja na viwanja vidogo vidogo kama zile za Masai Mara. Wanatua, wanaona, wanaenda. Vile imetajwa lazima tuwe na exhibition hall ya kuweka hii mifupa, watu wanaingia vizuri, mahali kuna air conditioning quality. Wanaangalia, wanaacha pesa zao hapo, wanaenda kule mbele. Jambo la muhimu ni kwamba lazima tuwe na facilities za utalii katika nchi yetu ya Kenya ambazo zinaleta pesa nyingi. Lazima wananchi watalii wakija hapa waone the right optics. Wao wanajisikia wako mahali ambapo kuna starehe, wanaweza pumzika, kuna choo safi, kuna chakula mzuri, wanaacha pesa zao hapa. Na kama vile ndugu yangu pale kutoka China, Chang Ching Chong, amesema ya kwamba lazima watu tupange vile watakuja Kenya kama kuja pilgrimage ya mahali walitoka. Kwa hivyo ni mpango ambao tutapanga. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba tunaangalia kuhusu mambo ya circuit. Watalii tuweze kuwapangia wa Kenya na wengine kuja hapa hata kutoka katika bara letu la Afrika, circuit ya eneo hili la Turkana. Unaangalia upande wa Chalbi Desert, Camel Derby ya Maralal, tuunganishe vizuri. Na isitoshe mimi nitatembelea magavana wote katika kila county, tuwe na circuit ya kila county ndio tuweze kuuza vizuri. Na tujua mwaka jana nimesikia kwamba tumekuwa na watalii milioni 1.4, 1.4 million tourists to Kenya. Sio jambo nzuri sana Mheshimiwa Rais. Unajua kuna nchi inaitwa the Bahamas ambayo inatoshana tu kama Lodwar, na mwaka uliopita kwa sababu ya COVID wamepata watalii milioni 7. Sisi Kenya nzima tunapata watalii milioni 1.4. Lazima tuwe na milioni 3, milioni 5, milioni 10, tuongeze kwa sababu Kenya tuna mambo mengi ya kuonyesha. Watu wanaenda kule Dubai kwa nini? Kwa sababu wamejitengeneza vizuri, watu wanaenda shopping. Wacha watu wakuja kufanya shopping Kenya na wakuja hapa Turkana na kwingine, waonekana na wanyama pia. Ningependa kusema pia nikimalizia, Mheshimiwa Rais, ya kwamba shida ambayo imetusumbua ni shida ya marketing katika nchi yetu ya Kenya, utalii. Wakati Mheshimiwa Rais ulikuwa umeniweka katika kucheza mpira upande wa left wing nikiwa foreign affairs, nilienda nchi nyingi nikaona ya kwamba watu wengi hawafahamu kama kwa Kenya kuna utalii. Lazima tubadilishe kabisa ndio Wakenya waweze kuja, watu wengi waweze kuja hapa Kenya ndio wajue ya kwamba kuna utalii ambao unafaa mzuri kuliko wengi. Sasa mahali umeniweka Mheshimiwa Rais, umemtoa Aisha Jumwa fullback, umemweka midfield, umeniweka right wing. Sasa hapo tutakuwa tuna improve ndio watalii waweze kuja hapa Kenya kutumia proper marketing. Na sio marketing ya watu wa pesa ndogo ndogo peke yake. Nataka marketing ambayo italeta watu wenye pesa nyingi. Waache a lot of money in this country. High value marketing ambayo nakuhakikishia kwamba tutaweza kufanya ndio tuweze kupata pesa. Utalii ukiendelea juu inamaanisha kwamba vijana wetu wanapata kazi, mahoteli yanafunguka, pesa inamwagika. Kwa ufupi nasema mbele iko sawa. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka kumwalika dadangu Aisha Jumwa aweze kuja kuongea machache mambo utamaduni, halafu aweze kualika. Karibu dada.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, uliye pia Amiri Jeshi Mkuu wa